GWAJIMA, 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 huyu ni askofu lakini pia ni mbunge wa pale Kawe. Bado hajaishiwa tuna maneno kama kawaida. Leo Jumapili ametuachia mzigo mwingine mpya kabisa, unaweza kuuchungulia hapa lakini pia na kusikiliza kwa makini kupitia HTM TV bwana. Bado hajaishiwa visa dhidi ya serikali lakini pia dhidi ya chama chake, lakini wakati mwingine pia dhidi ya watu ambao wamepewa mamlaka fulani ama wateule wa rais hapa nchini Tanzania. Lakini bado anapingana sana kuhusiana na masuala mbalimbali kuhusiana na corona, kujifukiza. Yeye alishazungumza, alishakiri mapema kabisa yupo tayari kondoo wake wachanjwe. Sawa, mawazo yake yaheshimiwe kwa mujibu wake pia. Lakini leo amekuja na nukuu chache, naomba nikufahamishe, na amekiri kabisa ni asingekuwa mheshimiwa rais basi angefanya haya. Naomba nisikilize kwa makini. Naomba kumnukuu nukuu ya kwanza. Leo mimi nafunga mjadala, sitaki mniulize tena, nimeshasema tumekataa kuwekewa vitu ambavyo havijawekewa stadi ya kutosha ama havijawekewa pia utafiti wa kutosha. Hata ukienda Ulaya kuna watu waliochanjwa na ambao pia hawajachanjwa, na maoni ya watu wote yanaheshimiwa, hakuna anayelazimishwa kuchanja. Nukuu nyingine ya pili ya GWAJIMA ni kwamba uzuri ni nyie wenyewe mlitufundisha kujifukiza na sisi tukajifukiza, mkatufundisha tusivae barakoa kutoka nje, tukavae za kwetu, tukavaa na za vitambaa, mkatufundisha pia tumtegemee Mungu. Sasa kwa nini nyie wenyewe mliotufundisha hayo leo mnatuambia mengine? Tunawauliza kwa nini wakati ule hamkutueleza hayo, mnatuona tunapotosha? Mwisho wa nukuu hiyo hapo ya pili. Nukuu nyingine pia GWAJIMA anasema hivi, nikiuliza hii chanjo ni ya nini, anasema eti naingiza majeshi yote yakamatwe, ahojiwe na polisi, eti akahojiwe TAKUKURU. Hao ni madaktari, na kwa nini na kwani wewe umekuwa amiri jeshi mkuu mpaka unaagiza majeshi yaanze kuwakamata watu? Yapo ni nukuu nyingine pia rafiki yangu ya Gwaji Boy, tumekupa hiyo kabisa. Sikiliza nyingine hii hapa, ni zipo za kutosha hapa. Lakini kaandika hivi, mimi laiti ningekuwa ndio waziri ningesema wewe askofu, wewe si unapinga, ebu njoo tuweke mdahalo na watu wako na mimi pia nije na watu wangu tuweke mdahalo, au kila mtu aone, yani kila mtu anasimama upande wake. Nasimama upande wa chanjo sio salama, na wewe pia unasema chanjo ni salama, ili majibu yapatikane, tuwaondolee hofu wananchi. Huu ni msimamo wa Askofu GWAJIMA. Sawa eh? Lakini kuambia kitu kingine pia bwana GWAJIMA kama kawaida, kuna nukuu nyingine pia ambayo bado alizungumzia kuhusiana asingekuwa mheshimiwa rais basi angefanya haya yafuatayo. Akaandika hivi, nukuu nyingine nakupa kwako. Mimi huyu waziri wa afya siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais. Bado ninamheshimu rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM. Nilitamani pia nimkate vipande vipande, lakini ninamheshimu sana na Rais Samia Suluhu Hassan. Sawa bwana, GWAJIMA ameandika hivyo pia. Nukuu nyingine tumekupa hivyo. Basi endelea pia kuwa na sisi muda wote pia kuzipata habari nyingine pia kuhusiana na Gwaji Boy, masuala ya siasa. Lakini leo kasema kabisa amepiga msumari wa mwisho, hata uzungumzia tena kuhusiana na huyo mtu. Lakini usisahau kwamba waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia na watoto Dorothy GWAJIMA kwa upande wake pia aliagiza jeshi la polisi kumkamata mara moja GWAJIMA kwa sababu anapotosha na anatia pia hofu wananchi. Lakini amezungumza pia kuhusiana na atakwenda haogopi kwenye ile kamati ya maadili ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenda kusikilizwa itakuwaje. Basi tunasubiri na sisi tuone kwamba je, tajiri mengine itakuwaje, nini hatima ya GWAJIMA katika siasa za Tanzania. Japo alishia kusema kwamba kabisa ya cheo chake kikubwa ni cheo cha uaskofu, lakini sasa hivi yeye ni mbunge na maisha pia yanaendelea. Tumekupa kabisa fresh kutoka kwetu.